Watu wameanza kusahau, yani tayari watu wameanza kusahau, kusahau, kusahau tu, kusahau hiyo testi ya kwanza. Testi inayokuja tena hatujui itakuwa namna gani.
Karibu tena mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu cha leo. Baba nasema ni asante, asante hata kwa mtazamaji, asante kwa yeyote ambaye ameamua kufuatilia mtandao huu kwa ajili ya neno lako. Huo unamjalia kuweza kuelewa ninachokileta kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ni kwako nimeomba na kuamini, amen. Wakati Mungu wako atakuwa anashushwa, wewe utafanya nini? Hapo itakuwa na maswala mengi sana sana yatakuwa yanaipuka tu. Mpenzi mtazamaji, imekuwa kwamba katika maisha yetu, wakati Mungu wako anashushwa chini, wewe ufanya nini? Wewe wakati utakapofika Mungu wako akashushwe chini, yaani Mungu wako akashushwe chini, kushushwa chini, yani Mungu wako akaonekana kana kwamba hawezi, akaonekana wakati ulimwengu utafika na kutazama, wakati watu watafika mahali na kutazama na kuona ya kwamba hakika Mungu wako hawezi, wewe utafanya nini? Wakati utakapofika mpenzi, wakati watu wataona ya kwamba Mungu wako si wa muhimu, Mungu wako hatoshi, Mungu wako haoni, Mungu wako hata asungumusi, Mungu wako yani ni Mungu wa ajabu, Mungu ambaye haeleweki na Mungu ambaye hawezi kusaidia wakati uko na tatizo. Mpendo, wakati utakuwa na tatizo na ikasemekana hivyo na ikaonekana hivyo, na huu ni uchumba ambao mpenzi, usipokuwa makini nao huenda ukajipata umefanya uamuzi ambao ni mbaya sana katika maisha ya huyu ndugu tunaita Ayubu. Wakati ikafika ya kwamba Mungu wake hawezi, ikasemekana ya kwamba Mungu wa Ayubu hawezi, ulimwengu ukajua, dunia mzima ikajua ya kwamba Mungu wa Ayubu hawezi. Wakati huo ulikuwa ni wakati mgumu sana katika maisha ya mpendwa huyu, katika maisha ya mtu wa Mungu. Kila mtu, kila marafiki zake zote, yani kila kona, hata kanisani, hata mpendwa wake, hata ule ambaye tunaona ya kwamba ni upafu wake, akaona ya kwamba hakika Mungu wako Ayubu hawezi. Tazama, wakati Mungu wako atashushwa kwa kiwango ya kwamba anaonekana hawezi, mpendwa, utafanya nini? Katika kipindi ambacho tunaishi, wapendwa, inatakana tuwe makini sana, kwa sababu hufika wakati ambapo inasemekana ya kwamba Mungu wetu hawezi, na kuna jambo litakuwa linatokea pasipokuwa makini katika maisha ambayo tunaishi na katika testi ya ulimwengu. Ulimwengu umefika mahali na kuanza kusema huyu Mungu hawezi, na hata uhuru wa kuabudu itakuwa vigumu, kwa sababu ulimwengu utakuwa unasema mambo ya kuabudu Mungu hayatakuwepo tena, kwa sababu itakuwa na kisingizio ya kwamba Mungu wa wenye wanaabudu Mungu hawezi. Mpendwa, kukatokea na gonjwa la korona mpaka mambo yakapatilika katika testing ya kusema ya kwamba Mungu wa watu hawezi, katika majaribu ama tutasema majaribio, gonjwa likapisha hoti. Hakika ikasemekana wanaoenda kanisa sasa, mambo yao yanafika sasa mwisho, mpaka mambo ya kuabudu. Hakika wakati Mungu wako atashushwa, hata kumwabudu itakuwa vigumu. Utafanya nini? Ikasemekana ya kwamba hata kumwabudu huyu Mungu katika makanisa
Haitawezekana tena. Hata nyumbani ikasemekana na sheria ya ulimwengu, sheria ya ugonjwa, sheria ya kudhibiti mpaka magonjwa ikatolewa. Mpendwa, wakati kama huo ukaona hata kuabudu ukiwa kwako ikawa shida, hata wageni, hata majirani hawezi kutembelea, ukaweza na mkaweza kuwa na kuabudu kwa pamoja, kwa sababu Mungu anaposhushwa, Mungu akashushwa, ikatangazwa hata mpaka makanisa ifungwe kwa ajili ya kushusha huyu Mungu. Hakika Mungu ni mwenye uwezo wa vyote, lakini wakati itakapofika huyu Mungu ikasemekana sasa hata hakuna kumtafuta, hakuna kumwabudu huyu Mungu kwa sababu ya kile ambacho kimetokea, utafanya nini? Na kuuliza mpendo, utafanya nini? Kukawa na masharti mpaka na kategori ikawekwa. Kama we umefikisha miaka fulani, hutafika kuabudu huyu Mungu wako mpendwa. Na ikasemekana, ikawekwa wazi, hata masaa ikakuwa reduced, mpaka inapunguza kwa kiwango ya kwamba kama ni huyu Mungu wako unataka kwenda kumwabudu, masaa atapimiwa, utafanya nini wakati itakapofika? Mpendwa, mpendwa, umejipanga namna gani katika ulimwengu huu, katika maisha haya? Wakati itakapofika ikasemekana hakika Mungu wako hawezi, na wakasema ya kwamba hakuna tena kuabudu, utafanya nini mpendwa? Wakati itakapofika wa kupunguza, wa kureduce, yani kushusha Mungu ya kwamba sasa Mungu wako hawezi, utafanya nini mpendwa? Ikakuja masaa ikapunguzwa, kila kitu kikapunguzwa, hata yani watu wa kuingia katika makanisa wakapunguzwa, hakuna tena kuabudu. Na katika harakati kama hii tukaona watu wengi, watu wengi wakaweza kuathirika. Atakuwa reduced, atashushwa kwa kiwango ya kwamba hata kutamka ile neno Mungu, yani ikifika wakati unaambia mtu Mungu anaponya, mtu anasutuka, yani mpaka mtu anaona unaangamia na unatamka huyu Mungu. Ikafika kwa kiwango ya kwamba mke wa huyu ndugu, yani mke wake, kama mke wa Ayubu, anamwambia ya kwamba ukatusi Mungu na ufe. Wakati utakapofika uambiwe sasa ni wakati wa kutusi tu huyu Mungu wako na ufe, utafanya nini? Mpendo, umejipanga namna gani na uhusiano na huyu Mungu wako? Umejipanga namna gani wakati unakuja mpendwa? Walio wa Mungu, mkae macho, msifanye mchezo, msirudi kulala. Majaribio ya kwanza yalikuja, wakafanya test ya kwanza kupitia ugonjwa. Test ya kwanza ikafanywa kuona kama huyu Mungu anaweza kuponya, na ikasemekana kama huyu Mungu, kama mnaweza omba na wagonjwa wasipone, basi hamutaenda kanisa. Makanisa ikawa inasemekana ifungwe, si hata kusemekana, ikafungwa kwa ajili ya kwamba sasa ni maneno ya matibabu, maswala na Mungu, maswala na kuabudu ikawa reduced. Wakati kama huo mpendo, utafanya nini? Uko pale, sijui umejipanga namna gani. Wakati kama wa Nuhu, watu walikuwa wanaambiwa mwache dhambi, muokoke. Wengine wakasema, "Hatujaiona mvua." Wengine akasema, "Nitapanda kwa miti." Mwingine akasema, "Niko na gari, nitaendesha gari langu." Mwingine akasema, "Niko na ghorofa, nitapanda kwa ghorofa." Wakati kama huu tumefanyiwa tu test kidogo kidogo tu, kidogo, yani kidogo kidogo, na kagonjwa ka corona tu kidogo tu, tukaambiwa, "Haya, naona Mungu wenu hawezi, kwa sababu Mungu wenu hawezi, sasa ni kurudi nyumbani." Hata ukiwa nyumbani, ukipatikana kwa nyumba, ati mnaabudu kwa nyumba, mkipita kiwango ya watu fulani, mtashikwa, kwa ajili ya kwamba Mungu anakuwa reduced, yani anapunguzwa. Wakati Mungu wako atakuwa anashushwa, Kwa kiwango kama hicho, utafanya nini mpendwa? Huyu ndugu akasimama imara. Ayubu akasema, nitasimama imara hata kama mnaniambia ni mkufuru huyu Mungu wangu nife. Siko tayari, siko tayari kufanya hilo. Mpendwa, uko na vitu mingi ambavyo unaambiwa hiki kimeenda, watoto wameenda, gari imeenda, lakini pato unaweza simama kama Ayubu ukasema hata liwe nini, aliyenipea ndiye amechukua. Ndugu huyo akasimama. Kuna watumishi wengi wakati kama huo wa korona waliweza kupotea njia, makanisa yaliweza kufungwa mpaka saa hii mlango ya hiyo kanisa haijawahi funguliwa. Madeni ilikuja ikamesa, yani ibilisi alitumia hiyo wakati, madeni ikamesa kanisa, kulipa nyumba ikashindikana, milango ikafungwa kabisa. Yani ukabadilisha kufanya sasa kazi ya Mungu, ukaachana naye, ukasema sasa kama Mungu wangu hawezi, ukamkufuru na kuacha kazi ya Mungu. Saa hii unafanya kazi ingine tofauti. Watu wengi waliumia kwa kutokujua ya kwamba haya yalikuwa majaribu. Ayubu akasema hata kama nini, wacha nife nife. Shadrach, Meshach na Abednego wanasema kama ni kufa, wacha tufe. We unafanya nini? Mpendwa, tusirudi kulala. Watu wameanza kusahau tayari, watu wameanza kusahau, eh? Hata tujamaliza miaka 2, hata tujamaliza mwaka moja vizuri, watu wameanza kusahau, watu wameanza kusahau, yani tayari watu wameanza kusahau, kusahau, kusahau tu, kusahau hiyo testi ya kwanza. Testi inayokuja tena hatujui itakuwa namna gani, hatujui kama itakuwa testi ambayo ni ya kutupea tena chance ya kufanya uamuzi wingine. Mpendwa, wakati kama huu usirudi kulala. Mchungaji, usirudi kulala. Mpendwa wa Mungu, usirudi kulala. Wakati kama huu watu wamerudi kulala, wanalala namna gani? Mwingine labda atasema mimi silali. Huyu mwana Enoka anasema mimi silali. Unalala kwa kufanya mambo mabaya, unalala kwa kuendelea kutenda dhambi, unalala kwa kuwa mtu mubaya, muongo. Hiyo ndio kulala, mpendwa. Kama utaacha mambo kama hayo, utakuwa umerudi kulala. Ugonjwa itakuja, jambo lingine litatokea ambalo litakupata ukiwa kona mbaya. Unajua, wakati ugonjwa ilitokea na kukasemekana watu kufungiwa mali, wengine walikuwa wanajipata wamefungiwa wapi, wengine wamefungiwa wapi. Hakuna mtu aliyeweza kupanga vizuri akasema kama inakuja, kama inafika hii, nitakuwa reserve, nitakuwa town, nitakuwa aa. Wakati kama huo utafika tena kwa kipindi ya kwamba Mungu wako anakuwa reduced, ya kwamba hawezi, utafanya nini? Kumbuka mpendwa, kurudi kwa njia yake Mungu, kwa kufanya mambo yake Mungu. Usirudi kutenda dhambi kwa ajili ya kulinda imani, kwa ajili ya kulinda imani na uhusiano wako na Mungu. Huyu mpendwa akasema katika yote na katika kumtumainia Mungu akaweza kulinda imani na akaweza kulinda uhusiano wake na Mungu wake, akaweza kufaulu na Mungu akambariki. Niko na wingi wa matumaini tu ya kwamba wewe unayenitazama utakuwa unafanya uamuzi mzuri siku ya leo, ukafanya uamuzi ambao utakuwa unafurahisha Mungu. Hata kama marafiki watakuambia umkufuru Mungu, ujue kunaye Mungu. Marafiki wakamwambia ukamkufuru, lakini akasimama kwa msimamo mmoja. Mimi nasimama kwa msimamo mmoja. Huyu Mungu hakuna kumkufuru. Huyu Mungu nitamtukuza katika kila jambo. Mpendwa, turudi kwa njia yake Mungu. Uko pale na umekuwa umependa kila wakati kufanya uchanja uchanja, bila kujua ya kwamba hiyo uchanja siku moja itakuja kuletea shida.
Rudi kwa njia yake Mungu leo hii. Baba, nasema ni asante kwa neno hili, kwa uamuzi ambao huyu mtu atakuwa anafanya siku ya leo, huo uamuzi ambao siku itakapofika awe ni mwenye kuwa na imani, asifike kuweza kukufuru, asije akapotea, ili hali Bwana amepata ujumbe huu. Hakika Bwana, tutasema ni asante kwa siku hiyo, siku ambayo mtu ataweza kusimama. Ninajua utaweza kufurahi siku hiyo wakati utaona mtu wako amesimama na neno lako hata katika mauti, na utaweza kumwokoa. Asante Baba kwa kuwa umesikia. Asante kwa kuwa kila jambo ni lako. Asante Baba nasi kwa kutujalia katika kipindi kama hiki. Endelea kuwa nasi katika kusimama katika kila hali, katika majaribu yote, tukiwa nawe Bwana, tunaona mkono wako. Ni kwako nimeomba na kuamini, amen. Kumbuka tu kutufuatilia kwa mtandao kama kawaida, kama kawaida, kwa kuandika jina Dr. LJ Media, na wale ambao mnatuma maoni, nasema asante sana, asante sana kupongeza kipindi, asante sana kusema tuendelee, nasema asante sana. Nao huu unaweka haya mambo katika practice, uweke katika practice na utakuwa unabarikiwa sana. Hata wakati mwingine ukipenda uniite tu mwana wa Enoch. Mungu akubariki.